Nilitarajia asubuhi mapema chumvi ambayo niliwahi chachi, na ndio kwa leo nimetimiza miaka 12 na miezi 4 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Nimemuomba Mungu wangu at least tutoke tuna furaha, na kweli tumepata furaha. Na leo niliplani kabisa kama kuna uwezekano tupige pira Zuku Mselebende, lakini mwalimu wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba amesema haiwezekaniki. Tumepiga pira Sapeda Mwembamba, tumepiga pira Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Guardiola? Eh.
Baada ya kufungwa ile goli moja, akajulikana mnafiki nani, Mtanzania wa ukweli nani, wale wa ukweli wakawa wametulia na sisi.
Eh.
Ndipo pale sasa Fadlu Guardiola Mwembamba alipoanza kufanya vitu vyake. Mechi imeisha, mshukuru Wezimeni kwenye TV tayari goli lipo, watu wamekaa wanaendelea kwa Mkapa, goli alipo.
Eh. Eh. Eh.
Ifike hatua sasa hivi Simba inapocheza, kama kuna uwezekano basi marefu hata watoke Europe kidogo, wale wenye rangi rangi nyeupe nyeupe.
Kwa nini Europe?
Hawa Swahili Swahili kama washaanza kutuzoea.
Eh.
Hii inatukatisha tamaa, hasa inamkatisha tamaa mwekezaji wetu. Amewekeza, ameleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Mashabiki tumetoa hela zetu kuja uwanjani, kuja kufurahia burudani. Goli linafungwa clear kabisa, goli zuri, unakataa kivipi jamani?
Manake refa aliwanyonga.
Sio kutunyonga, ile ametuchinja ni kinoma noma. Lakini kwa vile Simba sisi mwaka huu slogan yetu ya ubaya ubwela, tukaweka ubaya ubwela, tukawakaanga ile kisawa sawa, tumewakaanga kwa mafuta yao wenyewe. Chumvi ya mawe.
Pasi milioni, mzungumzie Leonel Ateba.
Hatari, mtu fundi, mtu mbadi. Nilikuambia chumvi ya mawe ulikuwa unaita ubishi.
Eh.
Nilimshuhudia mwenyewe anapiga penalti kwenye mazoezi juzi pale Bunju, amefunga kitambaa cheusi miguu sita na anafunga goli.
Eh.
Anafunga huyu Musa Kamara.
Eh.
Ateba hatari, chumvi ya mawe. Mtu wa maana, mtu mbadi.
Amewasumbua sana Waarabu.
So Waarabu watamsumbua kila mwenye akili yake timamu anataka kushindana na Simba. Slogan yangu inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatibu chumvi ya mawe. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Yaani leo unaenda kulala kituo kikubwa cha polisi Central kwa fulani uko nao.
Unaenda kulala?
Kituo kikubwa cha pale Central Police ndio naenda kulala. Sasa hivi ndio naenda Central kwa usalama wa raia na mali zao. Naona kama nitapigwa.
Na nani?
Chumvi ya mawe. Sio wao shangilia lile goli baada ya sisi kufungwa au hujawajua?
Eh.
Chumvi ya mawe.
Watani walikuwa waamini kama mnaweza kwenda hatua ya makundi kwa namna ambavyo timu yenu wanasema ni timu kibonde.
Sawa, sikuwa tunakataa. Sisi kila neno baya letu sisi tunamtanguliza Mungu. Isa Dede. Yamewakuta, wametoka vichwa chini, hawaamini macho yao. Tumefurahi Isa Dede. Wana Simba wote tumefurahi. Kwanza wengine na imani leo hamna kukoga leo.
Eh.
Hawakogi, unakoga nini?
Na mmepiga sana pasi zile.
Hatari, pasi milioni 900 na milioni 986,000.
Kuna ile pasi ambayo ilipigwa nyuma ya ukuta, ilipiga ikawavuka watu kama sita, ikamkuta Ateba, ndio anavua shati offside.
Isa Dede, ile pasi ya upendo, ile pasi kama klipu, kama unaenda unampelekea paroko, kama una mazambi mazambi yako unafutiwa tu zambi na paroko yetu.
Eh. Inaitwaje ile?
Ile pasi shunka ha.
Eh?
Shunka ha.
Ina maana gani? Shuka.
Utaki ustake lazima mfungwe.
Do.
Kilatino.
Unatuma ujumbe gani sasa kwa watani zako Young Africans?
Sisi wao wanacheza mashindano mengine na sisi mengine.
Eh.
Lakini mwaka huu kidogo amebadilika. Klabu bingwa kama shirikisho, shirikisho kama klabu bingwa.
Eh.
Hey, unaona kwenye mvuto wapi? Hawa tumewafunga leo saizi kila mtu anaondoka kwao kwa aeroplane. Wale waliocheza na watani jana wanang'ang'ania wabaki hapa hapa Tanzania, eti bongo kama Ulaya. Hawataki kuondoka.
Eh. Sema nao.
Shambelewi, Sambinigwa.
Eh. Pini Kamara yule hatari.
Hatari. Alhaji Musa Kamara. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepata kipa tangu mimi nimeanza kufuatilia football. Tangu tumepata uhuru hatujawahi kupata kipa mwenye weledi wa hali ya juu kama vile. Hata wewe unamsema si Spider na hisi ndio yeye yule. Anaruka sana, anaruka sana.
Protector.
Anaruka sana. Mazoezi ya Kenya anaruka juu ya goli, juu ya goli, kwenda kule, kwenda kule. Hatari Sadede. Hii neema, hii neema Mwenyezi Mungu.
Mpaka mazoezi yake umeyatazama?
Mimi naendaga mazoezini Sadede. Mimi napendaga kwanza kuangalia mazoezini na maana nakuwa na confidence ya kuelezea timu yangu.
Tupe kidogo mazoezi ya Kamara.
Yule Kamara mazoezi yake mara nyingi yani wanapenda zile penalti huwa zinakuwa hatua 4 mpaka 6 ndio zinapigwa huku akiwa amefungwa kitambaa cheusi, kwa anadakaga kwa hisia. Tukipigwa huku kweli kaenda kaigonga, kipigwa huku kaenda kaigonga. Kamara Musa Raji. Na majina ya Musa hajawahi kufeli, ndio jina langu mimi Moses lakini.
Eh.
Haya Sadede, mimi na furaha sana leo. Natamani kani kupige kabari kusudi pale nikienda kulala polisi nikalale vizuri.
Eh. Eh, kwa furaha.
Leo mimi nafurahi sana Isa Dede. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu Isa Dede.
Eh.
Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Wachezaji, mwalimu wetu Fadlu Guardiola Mwembamba alikuja na plan.
Alianza na gia namba 4 ambaye haina nguvu. Watu wakaona Goma kama slow, kumbe technique ya mchezo. Wale wakajua Masambiligwa wapi. Goma likaondoka likaondoka mara gia namba 3. Kipindi cha pili Goma namba 1 namba 2 namba 1 namba 2, shughuli imeisha. Na pale kama zigeongezwa tena dakika 5 wale walikuwa wanakula hata goli 7. Sisi ndio timu ambayo tunafugaga hizi timu goli za kutosheleza 7, 8, 9, 10, vitu vya kawaida kwenye mashindano kama ya kimataifa sasa dede.
Mshazoea.
Mpanzu bwana.
Eh?
Pasi milioni.
Umemwona Mpanzu?
Huyu Mo ana balaa, ana hatari huyo.
Eh.
Pasi milioni.
Mimi Mo bwana naona mimi Mo kama vipi kama mwaka huu mpaka ukisha dhambi zake zote nibebe mimi.
Do.
Anabeba dhambi za Mo. Ananipa burudani saa dede chumvia. Mimi style yangu football saa dede tu.
Eh.
Sina mambo mengi. Kushiriki ibada na football. Nimeenjoy saa dede, chumvi ya mawe. Sina mambo mengi kivile nimekuambia naenda kulala wapi Central Police.
Pasi milioni, pengine hizi ni salamu kwa Azam FC.
Kwenye ligi tutacheza kiligi na tushaanza kwenye ligi tayari tuna point 6.
Si ndio anayefuata
Kwa hiyo kila mechi inayokuja tunakwenda na plani yake. Goma la vivo kucheza kivivo. Kimataifa tumecheza kwa staili hii, tutakwenda Zanzibar.
kwenye ligi?
Kwenye ligi kama Mungu akipenda, nategemea tutapata matokeo sahihi. Kikosi cha kucheza kwenye ligi yetu hapa kipo, cha kucheza kimataifa kipo. Kwa hiyo sina shaka aina yote. Tukimweka Mungu wetu mbele na imani tutafanikiwa pasi na shaka aina yote. Azam mwenyewe wana tayari huko cheche, hawaamini hii tayari wana Simba wote tuko tayari kama tumekula kuku mwenye pilipili nyingi na madimbi mengi, wote tushachangamka, tumefarijika, tumefurahi.
Kuna tetesi zinasema kwamba Faisal pia anaweza akavaa jezi nyekundu pia mara baada ya Elia Mpanzu.
Hakuna ambaye hataki kitu kizuri. Wachezaji wote sasa hivi kila mchezaji anatakaje Simba Sports. Nachotaka kuwapa faida tu watu wa familia mpira. Simba Sports Simba Sports kama utahitajika na timu wote, sisi tunakupeleka. Tunakupeleka ukapata yako. Watu wanataka mchezaji kile kwa weke wanataka wapite njia waondoke. Kama unavyoona Fetoto, sijui Mpanzu, sijui nani na nani, watakuja wengi. Tena wewe na Cristiano Ronaldo. Anatakaje Simba Sports? Cristiano Ronaldo anatoka Arabuni anatakaje Simba Sports? Hizo taarifa wewe Sadede bado hazijakufikia.
Umenipa za ndani.
Wewe ujala ule wewe bado ubwabwa wa shingo bado unao, bado hujakutoka.
Ndani. Wao tutegemee makubwa kwa namna ulivyomuona Kibu Denis, ni salamu pia kwa kule Norway.
Mimi nashukuru Mungu kwa timu ninavyoiona, nachowaambia tu wale wachambuzi uchwala wanaosema timu yetu haijaungana, waache tu waseme Simba haijaungana.
Subiri muunganiko.
Waache waendelee kusubiri muunganiko. Sisi tunaendeleza mbele kwa mbele na Simba sio kuku na Simba nyatili.
Na kuna watu walisema kwamba leo kinaweza kaumana, lakini
Ndio hivyo mipango ya Mungu. Namshukuru sana Mungu wangu kaka.
shukrani sana.
Pamoja pamoja tusizao bajaji ndege.